Mvua za masika zinazoendelea kunyesha nchini zimesababisha kuharibika kwa miundombinu ya barabara katika maeneo mbalimbali pamoja na baadhi ya nyumba kujaa maji Zanzibar. Azam News imetembelea baadhi ya maeneo na kujionea hali halisi ya mvua iliyoleta athari kwa kuharibu miundombinu hiyo na kusababisha gari kupita kwa tabu. Naima Haji anatuarifu.
Mvua za masika zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini ambazo zinakadiriwa kuwa za wastani hadi juu ya wastani. Maeneo kadhaa ndani ya visiwa vya Zanzibar yameonekana kupata athari kutokana na mvua hizo, ikiwemo eneo la Mwanakwerekwe ambapo baadhi ya nyumba zimeingia maji na eneo la Mikunguni ambalo miundombinu ya barabara imeharibika na kusababisha gari na watembea kwa miguu kupita kwa shida. Wakizungumza na Azam News, baadhi ya wananchi wa Mwanakwerekwe wamesema ni vyema miundombinu inayopeleka maji katika bwawa la Mwanakwerekwe ikaboreshwa ili kuondosha adha ya maji kuingia katika makazi yao.
Mie tangu nilipohamia hapa mwanzo hatuingiliwi na maji. Maji yanapita yanateremsha moja kwa moja nyumba mbili mpaka Ziwa Maboga. Kufika baadaye nyumba mbili kwendea Ziwa Maboga, walioshiba wenye pesa zao wakajenga katikati ya mtaro.
Baya zaidi lile tundu la kubalia maji pale limezibwa sasa hizi. Maji yanakuja maji ngoona kuja tamu za magharibi ya usiku ngoona maji yanarudi nyuma huko kwa spidi kubwa. Maji mtoni kule yanakwenda kwa spidi kubwa, lakini yakifika hapo yanarudishwa nyuma huko.
Sheha wa shehia ya Mwanakwerekwe Amani Ayubu Makame anakiri kuwepo kwa tatizo la baadhi ya nyumba kuingiwa maji wakati wa mvua na kuelezea juu ya hatua alizozichukua ili kudhibiti hali hiyo.
Matundu ambayo yamezibwa mwanzo yalikuwa manne, yamebakia mawili, na moja nimepewa maelekezo kama hivi: kulingana na kina kilichochimbwa sasa kule mbele, kutoka usawa wa maji kuja huku kule kwenye mtaro wenyewe kunatiririsha maji kwa mita 50. Yakijaa kama ilivyojaa lazima yatakuja huku nyuma. Hii kuziba kwa tobo hili sasa nimetokana na ujenzi wa sasa.
Wananchi wameshauriwa kuacha kutupa taka katika maeneo ya mitaro ili kuepusha athari za kutuama kwa maji katika maeneo hayo. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Hapa Dar es Salaam mvua kubwa zinaendelea kunyesha kwa siku ya pili mfululizo na ambazo zimesababisha adha kubwa na athari katika maeneo tofauti ikiwemo yale ya bondeni na hata tambarare kujaa maji. Shughuli nyingi zimekwama kutokana na kujaa kwa maji hayo, huku maeneo mengi ya barabara yakionekana kusheheni maji na kusababisha kadhia kwa watumiaji. Tayari polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani kimetoa tahadhari kwa madereva kuwa makini wanapoendesha magari, kwani kuna maeneo ambayo yana mashimo lakini kuna madimbwi ya maji na hivyo kumfanya dereva asione vema hali halisi ya barabara. Mamlaka za utabiri wa hali ya hewa TMA imeahidi kesho kutoa taarifa ya kina juu ya mvua hizi zinazoendelea kunyesha na zilizoanza kunyesha tangu mwishoni mwa wiki hapa Dar es Salaam na hata kwenye mikoa mingine ya ukanda wa Pwani.